Sema nasema bado bado mjasema hadi mseme na tena mtasema, kumbe ukizipata inakuwa hivi, inakuwa hivi, kumbe ukizikosa inakuwa vile, inakuwa vile.
Changamka wewe, marundo haya nikutunze. Jamani, riziki mwanzo wa chuki ndio afaga mnanuna hii. Oh, mshamba mshamba wewe usiomiliki hela. Hizi hela ukimiliki lazima uitwe mjanja. Na nita mshamba wakati hata milioni una. Wewe ndo mshamba. Aya, msanii wangu huyo. Aya, msanii wangu mpya wa Bongo Flava huyo.
Pesa pesa pesa, ukiwa nazo natamba, ela ela ela, ukiwa nazo naringa.
Nyie nuneni, tutafuteni box la Panado. Kusoma sijui, kuandika sijui. Aya. Aya. Balozi mkubwa sana. Vijana wengi wanaochipukia kuimba Bongo Flava lazima wapitie hapa kwa Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo. Niko na msanii wangu nguli kabisa, kijana maili anaongoza kwa Bongo Flava sasa hivi kutokea Ukonga. Hongera sana mdogo wangu. Unaambiaje wananchi wako wa Ukonga? Unawaletea kitu gani kipya na huu mwaka wetu mpya wa sasa hivi?
Ya, naletea ngoma yangu mpya inaitwa Shikamoo Pesa, na imani Jumamosi tutatambulisha video yetu media tofauti tofauti,
Toa sauti, changamka wewe. Bongo Flava ndo mnaotamba sasa hivi mdogo wangu. Nyimbo yetu inaitwaje? Shikamoo Pesa. Sasa si balaa hiyo Shikamoo Pesa, unaiamkia pesa.
inaitwa Shikamoo Pesa.
Mbona wewe panki kama mchezaji wa Uturuki? Ongea hapa watu wakuelewe. Shikamoo Pesa ina maana gani na ulifikiria nini mpaka ukatokea kuimba Shikamoo Pesa?
Naitambulisha Shikamoo Pesa kwa sababu nimeizungumzia pesa jinsi ukiipata ndivyo kuheshimisha.
Sawa sawa.
Ndio maana nikaizungumzia Shikamoo Pesa kwa sababu nimemzungumzia mtu ambaye alikuwa hana hela na akaja akapata pesa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana ngoma inaitwa Shikamoo Pesa. Ni mapiano moja kali sana mzee. Ukiingia YouTube ukiandika Maraki Music unaipata. Platform zote ukiandika tu Maraki Music Official unapata ngoma ya.
Umeipata. Sawa sawa.
Bwana Dotto, wewe ukiwa unawatangazia wasanii kama hivi kazi zao, unakuwa brand ambassador, vitu gani ambavyo unavizingatia hasa mpaka unakuwa unafanya naye biashara?
Kwanza namzingatia sponsor yake aliyokuwa naye. Mbali kama ana sponsor, ujue haya maisha, usimnyime mtu muda wake. Mtu akija akikwambia brother, mimi niko hivi niko hivi, mnyanyue tu, usiwe kama watu fudenke. Hawa ndio baadaye wanakuja kutuletea brand yetu haisahauliki hata ukiwa mzee. Sawa? Kama leo hapa nilivyomnyanyua waandishi wa habari mmejazana. Tayari mimi kashanishukuru. Dunia ishamtambua.
Hebu wakuheshimishe kidogo, tupe ladha ambao wanakutazama hapa waelewe hicho kitu ambacho kwamba kweli Dotto Magari uko na mtu makini.
Okay. Nasema bado bado hujasema, hata mseme na tena mtasema.
Aya.
Nasema bado bado mjasema, hadi mseme na tena mtasema, kumbe ukizipata inakuwa hivi, inakuwa hivi, kumbe ukizikosa inakuwa vile, inakuwa vile.
Changamka wewe, marundo haya nikutunze. Jamani, riziki mwanzo wa chuki ndio afaga mnanuna hii. Oh, mshamba mshamba wewe usiomiliki hela. Hizi hela ukimiliki lazima uitwe mjanja. Na nita mshamba wakati hata milioni una. Wewe ndo mshamba. Aya, msanii wangu huyo. Aya, msanii wangu mpya wa Bongo Flava huyo.
Pesa pesa pesa, ukiwa nazo natamba, ela ela ela, ukiwa nazo naringa.
Nyie nuneni, tutafuteni box la Panado. Kusoma sijui, kuandika sijui. Aya. Aya, kiwa nazo unaringa.
Shikamo shikamo pesa, shikamo shikamo hela, shikamo shikamo pesa, shikamo shikamo hela.
Aya, shikamoo. Shikamoo pesa. Huyo kichogo huyo. Shikamoo. Oya, shikamoo pesa.
Labda hapo hapo kwenye shikamoo pesa shikamoo hela, idea ya maokoto mambo ya pesa ilitokea wapi labda?
Kiufupi nyimbo nili full style tu.
Shikamoo pesa, shikamoo.
Nilifika studio nikakuta beat, kukuta beat nika full style ndo nikapata idea hiyo.
Dogo wangu anaweza. Ukonga nzima anakimbiza.
Ndio.
Yeah.
Na nini ambacho umekiona kwa Dotto umeamini kwamba huyu ukija ukiongea naye atakusogeza na atakufikisha kweli mjini?
Kwanza Dotto ni bro wangu tuseme kwanza.
Ndio.
Cha pili ni mtu ambaye kashaenda mjini kuliko watu wote ambao wanapiga kelele town.
Eh bwana.
Kwao nikaamini nikifika kwake ninaweza nikaenda mjini kupitia yeye.
Eh bwana Dotto, hebu waambie Watanzania na waaminishe kwamba kijana na kitu.
Jamani, dogo kasimama, dogo katulia, masponsa mjitokeze. Sawa, Bongo Flava sasa hivi kila mtu anaimba. Tatizo lenu nyewe mnaamini wimbo sehemu moja. Ndio maana Watanzania mnakuwa zero brain. Msiamini wimbo sehemu moja, wimbo kila sehemu upo. Sawa, ni malengo ya mtu na kumsikiliza mtu kwa timamu akili yake, kupoteza muda kumsikiliza huyu kaimba nini. Wimbo si haupo sehemu moja, leo msanuke. Wimbo kila sehemu upo. Sio kwa sababu unamjua sio ndo nani nani nani, pita kule na hapa ipo. Mdogo wangu umeweza sana. Wananchi wa Ukonga furahini, huyu ndo sponsor wenu Dotto Magari, nimejitokeza kumpeleka mjini mdogo wangu.
Shukrani.
Shikamoo pesa ndio mtaijua hiyo na itaenda mjini. Kazi mnaonyie visikolo kwinyo.
Shukrani.
Hongera sana mdogo wangu. Unaambiaje wananchi wako?
Kuambia nahitaji tu support yao kwa sababu muziki hauna mwenyewe. Yaani wote tunaona waliokuwa wakubwa basi wametoka chini kama sisi tunavyotoka.
Shikamoo pesa hiyo, mziki hauna mwenyewe.
Na Shikamoo Pesa ishaingia tayari mjini. Tuna imani Jumamosi tunaweza kutambulisha video yetu kwa sababu tushashoot tayari. Na imani watarajia ngoje video rasmi.
Unatamani collab gani na msanii mkubwa hapa Tanzania? Manake Dotto ukaribu akina Rayvanny, wakina Billnass, nao akina Nandy, watu wake.
Ya, mimi nataraji collab ya msanii yote anafanya vizuri hapa.
Kwa sasa hivi nikikupa na nafasi umchague msanii mmoja hapo, unamchagua nani?
Kwa sasa hivi
Wengi tusimchanganye Rayvanny, tunamchagua Rayvanny mdogo wetu. Vimemfanya Zailisa kanyanyuka akamkumbatia Haji. Mfa mchezo ni ule mwimbo.
Aliongea maneno mawili kuntu sikutajii, nitaongea tarehe 18. Zailisa mwenyewe alinyanyuka akamkumbatia mzee. Mwenyewe twiga viuno, kumbe ana viuno yule Zailisa balaa. Mama mama mama. Kama paka chongo. Wewe unajua Haji jana alizidi tena kuongeza hela kwa Zailisa.
We.
Ah, hayo maneno nitaongea tarehe 18. Wewe yule Zailisa kiboko bwana. Kumbe kimya kingi jibu la mjinga, alikuwa ananisubiria tu kaka yake Dotto Magari nije tu pale.
Mimi nikawa najiuliza hao ni aibu kujiachia pale mbele ya mashemeji.
Wewe mzee kafanywa visa wewe. Oya mzee kapewa popo kwa nyambingu, mzee kapewa wewe mzee pale pale yule Zailisa kiboko kabisa, Haji kachanganyikiwa kabisa.
Pale pale mbele yenu. Ah, najua kutumia nafasi zaidi.
Ah. Wacheni wengine walie. Wacheni walie. Unajua kwanza pale tu peke yake Haji alikuja na dola kama 100,000.
Dola 100,000.
100,000.
Unajua kibongobongo shilingi ngapi Dotto?
Inakwenda kama tunakimbilia kama 800, 900, 700 hivi.
Emu hiyo.
Eh. Alikuja nao pale kwenye briefcase.
Ikawaje?
Ikawaje vipi?
Zilitumikaje?
Situmika vipi bwana, hela zote za Zailisa zile zitaenda wapi? Yeye ndio mwenye kauli, toa usitoe. Unalijua hilo sasa hivi. Kama yeye Zailisa ndo anamwelimisha ule mzee, tutumie hapa hapa tusitumie. Ndio nafasi ilikuwa inabakiwa hiyo inasubiriwa, ndio tayari kashaichukua yule bibi.
Najiuliza message za Haji Manara za Instagram Zailisa anazisoma, ambapo jana alituonesha za Rushaina.
Eh.
Ina maana hata Instagram ya Haji Manara Zailisa ndo anaimiliki.
Hapo wenyewe ukipiga simu ya Haji Manara anapokea Zailisa. Eh. Kama anaweza kumwamsha yule mzee, hii tumia hii usitumie, basi dunia ishaisha. Mtoto kachukua embe dodo lake mchangani, maua yake apewe. Yaani yule ndo anamwambia mzee, leo tuamke, leo tusiamke. Leo tukatumie huku, leo tusitumie huku. Aje aongee chochote pale. Kakaangu, aongee chochote. Jana anaambia vienti zote kafanya huyu Dotto. Huyu ndo gharama zote, mamilioni yote anatoa huyu. Huyu ndo nimemwachia mfuko wangu.
Hivi najiuliza swali, ikatokea siku moja labda ikaja,
Siku moja ya nini? Mbona unaombea sana mabaya kwenye maisha ya watu wewe? Mmechoka kunioje? Hebu ondokeni.
ngoja kwanza Dotto, sijamaliza swali langu ujue.
Ondokeni waandishi wa habari ujue ambea. Swali gani unataka kuuliza?
Nikajiuliza kwamba huenda hivi upendo ambao amemuonesha Haji Manara Zailisa sana ikatokea kamuumiza Haji, hatakuwa na kwenye upande mbaya
Huenda hivi. Eh. Kamuumiza vipi? Hakuna mtu anamuumiza mwenzie bwana, acheni kuombea mabaya. Kwa nini nyie mnaweka mabaya mbele, mazuri mnaweka nyuma? Weka mazuri mbele.
ya Mungu mengi ikitokea.
Ya Mungu mengi amefanyeje? Mungu ikitokea nini?
Maana unakumbuka walimwengu wenyewe walisema kwamba bwana hawa hawatoboi mwaka.
Sasa hivi tuko mwaka mwingine huu. Na siku za Januari watu wanahangaika ada za shule, malipo ya watoto nini, sisi tunahangaika na mandoa yetu ya harusi, ma interview tu, ma event.
Huenda
Wewe ushangai kama maji yana hela. Kipindi hichi nani anafanya hata sherehe? Hata kuku mtu achinji. Mwezi wa kwanza nani anachinjaga kuku wala mbuzi? Mambo magumu. Kila mtu analia tu Januari shule sijui nini, mashamba mikauka sijui nini nani, lakini tuangalie sisi Haji Manara vitu tunavyovifanya.
Dotto tunavyomzoea sisi Haji Manara mzee wa kuoa wake wawili. Sijui ushaelewa.
Hiyo unasema wewe, sio
Unavyomuona kwa Zailisa pale anaweza kaongeza mke wa pili.
hatuna mwanamke mmoja Zailisa na ndo katushika. Hatuna tena kuongeza wa pili wala watatu.
Yule wa kwanza Ruby alimueleaga Rushaina.
Sijui sisi hatuyajui hayo. Unajua wewe.